Wa West TV.
Ambao utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu kutokana na aina ya vilabu ambavyo vinavyokutana. Yaani ukimzungumzia National Ahly tuseme ndo baba wa mpira hapa Afrika. Kwa maana mashindano yoyote ambayo yanaanzishwa hapa Afrika yeye kwake anawaza kwenda kuchukua taji. Lakini unapomzungumzia Simba na National Ahly, Simba bado atakuwa mdogo zaidi sana kwa National Ahly kuangalia katika engo ya kiuchumi, usajili zake, pia hata uwekezaji, National yuko juu kuliko Simba. Lakini katika michezo husika matokeo inawezekana Simba kupata matokeo. Tena kupata matokeo ambayo yalikuwa mazuri kwa. Ila matokeo haya yanatokana na juhudi na jitihada. Wachezaji kujitoa zaidi na mwalimu kusoma mchezo zaidi. Kwa maana kila dakika ambayo inavyozidi kwenda, mchezaji wa Simba hapaswi hata kumtegea mwenzake. Wawe na uwezo wa kukaba kwa usahihi na kusaidiana majukumu, lakini pia wawe na uwezo wa kupiga pasi ambazo zitaweza kuwafikia wachezaji wao kwa umakini. Kwa maana wakiwa na vizingatia hivyo, wanaweza kwenda kupata matokeo yaliokuwa mazuri kuwafunga National Ahly tarehe 20 ya mwezi wa 10.
It's okay. Ndio, kama wana uwezo wa kuwafunga Al Ahly kwa juhudi walizokuwa nazo. Je, performance ya wachezaji wa Simba ya sasa umeiona, lakini performance pia ya Al Ahly kwa sasa umeona. Al Ahly wana mechi zao mbili. Naamini katika magoli waliopata almost ni 6, lakini wameruhusu goli moja katika nyavu zao. Lakini ukimtazama Simba katika mechi zake za karibuni ameruhusu goli zaidi ya 2, lakini pia ameweza kupata matokeo. Je, hichi kinaweza kuwa ni kigezo asilia ambacho kinaweza kutupa picha katika mchezo halisia ambao unakuja mbele?
Kwanza ni jinsi gani ambavyo Robertinho ataweza kuyatumia makosa ambayo yametokea kwenye michezo ya nyuma. Kwenye michezo ya nyuma unamkuta kila aina ya mchezo ana 100 ya kuruhusu magoli. Ina maana ukimwangalia Simba katika michezo mitano aliocheza, amecheza michezo mitano lakini ya ligi na ameruhusu magoli 4. Kwa hiyo kila mchezo ana wastani wa kuruhusu goli moja. Ushaona? Lakini pia hapo hapo kwa kuongezea akaruhusu magoli matatu dhidi ya Power Dynamo. Kwa hiyo inaonekana safu ya ulinzi ya Simba bado ina madhaifu kwenye kulinda. Ushanielewa? Lakini pia ikichagizwa hata viungo wao wakabaji eneo la midfield bado kuna udhaifu wa pale. Kwa hiyo kama Robertinho atafanyia hivi na akaweza kuyapunguza yale makosa, inawezekana tukamuona Simba ambaye anaweza kucheza vizuri zaidi na pasipo kuruhusu goli, kwa maana anakutana na mpinzani ambaye safu yake ya ulinzi iko bora na safu yake ya ushambuliaji iko bora. Kwa nini nasema hivi? Michezo miwili ambayo amecheza National Ahly, amefunga magoli 6, ameruhusu 1. Ina maana ana wastani mzuri. Ushanielewa? Ana wastani mzuri wa kufunga, lakini pia ana wastani mzuri wa kuzuia. Kwa hiyo Simba wanatakiwa wajiandae zaidi na Robertinho anatakiwa waangalie katika mechi hizi mbili ambazo amecheza National Ahly, awa analysis, awaangalie vizuri, awasome wapi wana madhaifu yao na wapi wana ubora wao. Ina maana kama National wameweza kufungwa goli moja, basi hata Simba hapa wana uwezo wa kupata goli. Sijui umeelewa? Katika michezo yake miwili National amefunga goli 6, ameruhusu goli moja. Ina maana kama Simba watakuwa wamewasoma vizuri National Ahly, hapa pia wana uwezo wa kupata goli. Shaka yangu, je, wanaweza kulinda goli? Ndio hapo sasa Robertinho anatakiwa aseti kikosi chake ambacho kitakuwa sahihi na kuweza kwenda kupata matokeo na pasipo kuruhusu goli. Nasema hii ni knockout, haupati point. Hapa unaposhinda ndio unaweza kujiwekea mguu mbele kuweza kuelekea sehemu inayofuata. Kwa hiyo inahitajika acheze kwa ustadi wa hali ya juu zaidi na aweze kupata matokeo, kwa sababu michuano hii zaidi zaidi inachezwa sana nyumbani. Yaani kila mmoja anacheza sana nyumbani. Ushanielewa? Kwa hiyo wanaenda kukutana watu wawili ambao kwenye miaka ya hivi karibuni wameshakutana, lakini kila mmoja alikuwa ananufaika kushinda kwake. Ile ni masuala ya group stage Champion League, sehemu ambayo wanagombania pointi, lakini huku ukifungwa umetoka. Inawezekana hata National Ahly akaja kusema siji kupaki basi na kuja kumshambulia Simba. Sasa ni jinsi gani wachezaji wanaweza kumuitikia mwalimu na jinsi gani wachezaji wataitikia mbinu za mwalimu na kufanyia kazi vitu alivyoelekezwa na mwalimu ili kuweza kupata matokeo kuwafunga National Ahly.
Ya, ni kikosi gani ambacho kwako wewe unadhani kina uwezo wa kupata matokeo dhidi ya Al Ahly kutoka kwa Simba?
Kwa hivi karibuni tunaona magolikipa wanabadilishwa badilishwa sana. Kuna Ayubu, kuna Ali Salimu, lakini hapa karibuni Simba wamecheza mechi ya kirafiki. Wamecheza mechi ya kirafiki lakini Aishi Manula ndo amecheza. Ushanielewa? Sasa kama Aishi Manula atakopo amerudi na hali yake ikiwa sawa, basi mimi kwangu nitamweka Aishi Manula golini. Ushanielewa? Mbili nitamweka Shomari Kapombe, tatu Mohamed Hussein, nne na tano Inonga Baka yuko vizuri. Atacheza Chemaroni pamoja na Inonga Baka. Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Mzamiru Yasini. Nitaenda pembeni na Kibu Dennis, nitaenda pembeni na Luis Jose Miquissone. Nitacheza na Clatous Chota Chama kama namba 10, nitaenda kumcheza na Jimmy Utosi Baleke kama namba 9. Ina maana nimeutengeneza mfumo wa 4 2 3 1. Kutokana na nini? Nimebalance hii timu. Ukimzungumzia Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi na ana uwezo wa kuwa timu ikiwa na pressure pale anapopata yeye mpira timu kutokuwa na pressure. Lakini ukija kumzungumzia huyo huyo Chama katika engo ya kukaba haipo vizuri. Kwa hiyo ukimwanzisha Chama pamoja na Saidon Tibazonkis, hawa midfield wakati watakuwa wanapata shida zaidi kufanyaje kuweza kuchukua mipira, kwa sababu hawa wawili wote wanaonekana katika engo ya kukaba si wazuri. Ndio maana nikamwanzisha Luis Jose Miquissone ambaye Luis kaliba yake ni ya kukaba. Anapoenda kushambulia pia lakini ana uwezo wa kukaba. Ukimwangalia Kibu Dennis anapokwenda kushambulia pia ana uwezo wa kukaba. Ina maana unaitengeneza timu ambayo ina mstari sahihi. Jimmy Utosi Baleke, Kibu Dennis pamoja na Luis Jose Miquissone mkiwepo na Chama. Wakati mtapoteza mipira huko mbele, anzieni nyie kukaba, kwa sababu katika mpira tunaambiwa namba 9 ndio mtu wa kwanza kukaba. Kwa hiyo wakati nyie mnapoteza huko mipira mbele, anzeni nyie sasa kuitafuta hiyo mipira, anzeni kukaba. Ina maana wapiseni Al Ahly waweze kufanya makosa na muweze kuadhibu kwa kutumia hayo makosa yao. Ushaona? Kwa hiyo kwa kikosi hichi mimi namuona Simba kama atafata na maelekezo ya mwalimu, basi mchezo utakuwa mzuri na Simba ataweza kupata matokeo.
Ya, ndio. Ukimtazama Simba anaenda kucheza na Nation, lakini bado kwenye hatua ya makundi mtani wake Yanga Africa anaenda kucheza naye huyo Al Ahly. Je, faida gani ambazo Yanga anaweza kuzipata katika huo mchezo ujao wa Simba dhidi na Nation?
Kwanza Yanga watapata faida moja sana, kwa sababu naamini National Ahly kila mchezaji wake ambaye alikopo bora atataka kumtumia mechi aweze kuimaliza hapa hapa. Kwa hiyo Gamondi atapata faida kubwa sana kwa analysis akiwa Benjamin Mkapa kama ataenda, lakini pia anaweza pia kwa analysis akiwa anatumia kwenye TV, kwa maana mchezo naona utarushwa na Azam TV. Ushaona? Kwa hiyo atawa analysis National watakuwepo kwenye ubora sehemu gani na watakuwepo na madhaifu sehemu gani, kisha kuwapelekea wachezaji wake na kuweza kuambia hawa watu tutakuja kukutana nao, na kama tutakutana nao tutaangalia hapa kuna eneo mchezaji huyu na mchezaji huyu wanaonekana wana ubora mkubwa. Kwa hiyo tutatumia moja, tutatumia mbili kwa kuweza kuwadhibiti. Kwa hiyo ni faida kubwa pia kwa Yanga, ni faida kubwa kwa Yanga kuweza kuwasoma National Ahly, kwa sababu National anacheza na mpinzani wake mkubwa sana kwa hapa ligi ya ndani ama kwa hapa Tanzania anacheza na Simba. Kwa hiyo mpinzani wa Simba ni Yanga na mpinzani wa Yanga ni Simba kwa hapa ndani. Kwa hiyo National au Yanga atanufaika zaidi kwa kumsoma National kwa kupitia Simba. Kwa hiyo hiyo ni faida moja hapo pia Yanga wataweza kuipata kwa kuwasoma National Ahly vizuri, ili hata wanapokuja kukutana katika hatua ya makundi isiwape shida zaidi kuwadhibiti National Ahly na kuweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwao, hususan kwa Yanga Africa.
Ya, asante. Kabla tujaondoka kwenye line, basi naombe nijue, je, faida kwa nchi hususan kwenye swala la hii mechi dhidi ya Al Ahly na Simba, umeona faida ziko wapi juu ya nchi yako, kwa sababu kuna ugeni mkubwa? Hebu zungumzia juu ya ugeni ambao unakuja hapa kwetu.
Mimi naona ni faida kubwa sana kwa sababu kwanza hata ukizungumzia mashindano yenyewe kutokana yamefunguliwa hapa, faida itapatikana, wageni ambao watakaokuja ni wengi sana. Na kama hao wageni watakuja hoteli, ushanielewa, watapata faida na serikali wenyewe pia watapata faida kwa kupitia hawa wageni, kwa sababu watahitaji malazi, watahitaji vyakula kwa kupitia hapa, ushanielewa. Lakini pia watahitaji watu wa kuelekeza zaidi nchi ya Tanzania ikoje, ushaona. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana ambao serikali wenyewe pia wataipata kwa kupitia mchezo huu, kwa sababu kila mgeni anaoingia ni lazima pia kuna pasenti kwa serikali iingie, si ndio? Kwa hiyo ni faida kubwa kwa nchi ya Tanzania, na hususan kwenye mchezo kama huu inasemekana rais wa CAF atakuwepo hapa, lakini pia halikadhalika rais wa FIFA.
Kwa hiyo tunatarajia ni faida ambayo itakuja kutunufaisha Watanzania. Ushanielewa, itakuja kutunufaisha Watanzania, lakini pia kama tutakuwepo vizuri itachagizwa zaidi hata misimu ambayo itakuwepo inaendelevu, basi michuano hii timu hizi mbili kwenda kushiriki kwa pamoja, ina maana Simba Yanga. Kwa maana hata hawa ambao wanaanzisha michuano hii wanaangalia kwanza mashabiki, lakini pia wanaangalia ni aina gani ambao mashabiki wanaopenda huo mpira. Ushaona? Kwa hiyo lakini kwa hivi miaka ya karibuni inaonekana Tanzania mashabiki wao wanaopenda sana mpira. Kwa hiyo ni faida mojawapo pia hata mbeleni huko kushiriki katika michuano mingine ambayo itakayoanzishwa.
Ya, asante, nilikuwa na George Ambangile ambaye ndio yake, lakini umeona jinsi alivyoeleza. Hivyo ndo tunafunga kitabu chetu.